Kuna daraja limewekwa na Mungu from one season to another. Nataka upate picha kabisa.
Oh my God.
Huwa kuna bahari imewekwa na Mungu kutoka season moja kwenda season nyingine.
Nyingine.
Kwa lugha nyingine, it's not easy for anybody to cross one season to another season. Na kwa kusema hivyo, nina ujasiri wa kukwambia kuna watu mnatazama muda huu sasa hivi, hujawahi kuhama majira for 5 years. You have been stuck. You have been stagnated in one season for 5 years. Kuna watu mmekuwa caught up in the season iliyowahi kutokea mwaka 2005. Uliingizwa gerezani, gereza la majira ya mwaka 2005, and they locked you in that kind of season, na mpaka leo hujawahi kutoka kwenye haya majira, ingawa unaona miaka inasogea. Now, kama unaandika, hii ni part B, I don't see. Hii I'm going to teach you the secret ya kuvuka majira yaliyopita na kuingia majira mapya. Ili uweze kuingia majira mapya, lazima uvuke majira yaliyotangulia.
Jesus. Jesus.
Biblia inasema kizazi huenda na kizazi hurudi, majira huenda na majira
Urudi. Jira. Urudi.
yale yaliyokuwepo ndiyo yatakayo kuwa. Sikiza kwa makini sana. Andika within your brain, katika notebook yako, diary yako, si kila mwanadamu aliyewahi kusafiri na kutembea katika majira A alifanikiwa kutoka majira A na akaingia majira B. Nina shuhuda ya watumishi waliofanya huduma tangu mwaka 70 mpaka leo wanatembea majira yale yale. And they are very faithful more than how wanafahamika. What is happening? Now I want you to listen very, very carefully. Kuna siri in the realms of the spirit ya kuwa na uwezo wa kutoka majira haya na ukaingia majira yale. Na kuna watu ambao wamefanikiwa kuyaona majira ya mwakani wakiwa mwaka huu. Yaani rohoni unaruhusiwa kwenda mpaka miaka 100 ijayo, ukaona yatakayotokea na ukayasema leo. Maanake wewe una spidi rohoni ya kuweza kushift seasons na ukaishi ndani ya hayo majira. Isaya alimtabiri Yesu, alimuona Yesu 500 years before Yesu hajatokea. Aliona majira. Musa, Balaam akasema ninamuona ila sio sasa. Balaam saw a season of Jesus from afar. Ninamuona kutokea mbali. Anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika nani? Katika Yuda. Maana yake alikuwa anaongelea kwamba Yesu kuja kuzaliwa atatokea katika kabila nini? La Yuda. Na anaitwa Simba wa kabila nini? La Yuda leo. Sasa kuna daraja, ni kwa kuna daraja, si ndio?
Yes.
Kuna daraja kutoka season moja kwenda season nyingine.
Nyingine.
Siku zote huwa kuna bahari katikati ya jira moja na jira jingine. Siku zote huwa kuna jangwa kutoka majira haya kwenda majira mengine.
Mengi.
Na watu wote duniani wanaoonesha uthubutu wa kucross that boundary of season hufia jangwani. Hapo ndipo shughuli inafanyaje? Inapoanza. Nao, kwa nini nakufundisha siri ya kupokea majira mapya? Na kufundisha siri ya kupokea majira mapya kwa kucommand your season kwa sababu gani? Wengi wamefia kwenye majaribio ya kutaka kuhama majira walio nayo.
Na.
Uliza, kuna watu walipotamani kutoka kwenye majira ya kupanga nyumba na kwenda kujenga nyumba, wakaanza kuugua mpaka wakafa. Maana kuna marufuku ndani ya ukoo wao kuto kujenga nyumba. Ndio maana kuna watu duniani ili wajenge nyumba inabidi wazindike vitu vingi, ndio ardhi inawaruhusu kujenga nini? Nyumba. Uliza, kuna mtu atakapoanza mahusiano tu ya kuelekea ndoa, ndo anapigika kiuchumi mpaka anakata tamaa. Kwa sababu gani?
Ameonyesha attempt ya kuhama season. Kaulize, kuna watumishi wakitaka kuhama level fulani ya utumishi ndo wanaanza kuwa wazinifu, wazinzi, mpaka wanakata tamaa. Why? Wameonyesha jaribio la kutaka kuyahama majira yaliyowazoea. Siri ya majira uliozoea kutembea within that season ni kwamba huwa hayapendi kuondokewa na watu. Yanapenda kuendelea kuishi na watu wale wale kwa miaka mingi yaliyowazoea. I'm talking to someone ambaye majira ya kuwa peke yako yamekuzoea na hayataki kukuachia. Naongea na mtu ambaye majira ya umaskini yamekung'ang'ania kiasi kwamba hayahitaji kukuachilia uende kwenye majira mengine. Naongea na mtumishi wa Mungu ambaye majira ya kutokuwa na nguvu za Mungu yamekushikilia, kutokuomba kumekushikilia kiasi kwamba hakutaki uende katika step iliyo ahead of you. I'm talking with a businessman ambaye majira ya kuwa na 100,000 kwenye bank account yamekung'ang'ania, hayataki uwe bilionea. There's always a bridge that separates one season to another.
Oh yes.
There's always a sea that separates one season to another.
Yes.
There's always a desert that separates one season from another.
Yes, Lord.
Now, wanaopata shift kutoka jira hili ama majira haya kwenda majira hili ni wale walio na nguvu ya kushinda jangwa, kushinda bahari, kushinda kukata tamaa, kushinda kila vita zilizoandaliwa hapo kwenye daraja la kuhamishwa kutoka kwenye majira. Watu ambao walikwisha kuapa kuto kukatishwa tamaa, watu ambao walikwisha kuapa kuto kurudi nyuma, watu ambao wako tayari kuchukua riski no matter what happened to their lives, no matter watafia njiani. Those are the kind of people wanaoweza kutengeneza a new season in their life. Angalia habari ya wakoma wale wanne. Walisema tukiendelea kukaa hapa kwenye majira haya tutakufa, si ndio?
Yes.
Na tukisema tuende kwenye kambi ya Washami pia tutakufa, ila ndio kule kuna chakula. Wakasema kipi bora?
Better twende go forward.
We better go. Kama watatuacha hai, thank God. Na wakituua, acha tuue. Maandiko nasema that minute walipoonyesha interest ya kuanza kucross that boundary of a season, Mungu akawasaidia akasikizisha vishindo, miguu yao ikawa ni kana kwamba ni vishindo vya magari, majeshi ya Washami yakaanza kukimbia. It all begins with your strong decision within your mind kwamba ninaingia kwenye biashara, whether nitafirisika, I don't care, ninaacha kazi ya ualimu. Habari ya kutembea kwenye majira ya kulipa 500,000 kwa mwezi, habari ya kuishi kwenye majira ya kulipa 1,000,000 kwa mwezi katika mji wa Dar es Salaam, thinking kwamba you will become rich, hiyo ni ndoto ambayo it will never take place. Mungu anataka uchukue majira mapya. Ninaongea na watu wachache ambao wana hasira kama mimi. Mimi nimewahi kuwa kama wakoma wanne. Hawakoma wanne waliwahi kuniimpact maisha yangu. Nilisema I will never die like this.
Oh yes.
Ukiangalia Instagram yangu nimeandika hivi, I have been there where you are, but have refused to sit there while I die. Nimeandika hivi kwamba nimewahi kuwepo hapo wewe ulipo. Nimeandika hiyo kitu. Hiyo ni moja ya impact kubwa that happened to my life. Those days nilikuwa nalia machozi. Helalo shalabayadiskapa. Ratoskapa. Sikuwa na tumaini la maisha. Kamba za mauti zilikuwa zimenizunguka, kamba za uovu, malaria show, na sina point of reference even in my family kwamba this man conquered and he became an icon in the family. There was no one to look upon. Kwa sikuwa na mtu wa kunitia moyo, na nilijua kwamba haya majira yamening'ang'ania kama kupe, na nilijua, niliona ile threat, tishio ya kwamba you are going to fail. All people around me walilipa negative energy kwamba you are not going to make it. Ulishaona lini msomi wa chuo kikuu anaacha masomo Eti anakwenda kumtumikia Mungu. Uliwahi kuona wapi kijana mwenye akili kama we, genius? Hapo chuo kimeniomba niwe lecturer baada ya kuwa nimepata GPA kubwa in that university, na mshahara ulikuwa unaanzia 2 million those days.
Yes, Father.
I'm talking of 2015. Unapata mshahara milioni 2.
Ai.
Kuna mtu hapa apate mshahara? Umenisikia vizuri rafiki yangu?
Mm.
Hela ya diwani, mtu wa Mungu, hiyo ni hela ya diwani ambako watu wanagombania juzi wanakatwa na wajumbe.
Mm. Mm.
Sawa rafiki yangu?
Mm.
So I was persuaded, be here with us in this university. Na hata I was the best teacher, I'm telling you. Mimi nikufundisha lazima uelewe. Kama unaelewa neno gumu hivi, lazima ungeelewa.
Mm.
Na hiyo ni kozi ya mathematics na statistics. Ehe, nimechukua takwimu na mahesabu.
Mm.
Nimesoma mimi hesabu zote unazojua duniani mimi. Zote mpaka triple integration nimefanya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But at the same time nimepewa warning na Mungu kwamba this is not your season. Hupaswi kuwa lecturer. You are not going anywhere. Akaniambia Mungu, hautaajiriwa na serikali yoyote. I've been called you. Anasema kwamba nimekuita uifanye kazi yangu. I have called you to do my assignment. You will be a full-time minister.
Full-time minister.
By the time, remember, my baba ni mchungaji. Tangu nazaliwa mimi nimekuwa mtoto wa mchungaji. Na mara kadhaa nimerudishwa shuleni kwa kukosa ada. Mara kadhaa nimeenda shuleni because sikuwa na kiatu. Na sio kwamba babangu anapenda. Hakuna mtu wonderful in my life like my dad. I love him so much. Lakini anaambia wanangu sina hela. What do you do? Baba ana hatia gani?
Mm.
Na anamtumikia Mungu.
Mm.
Na seeing that my dad has been employed by God, na Mungu mwajiri wake amemsahau baba yangu. Alafu huyo Mungu ananitaka mimi nimtumikie.
Kivipi? Kivipi?
Do you think ni simple? Do you think ni simple?
It's not simple.
Haikuwa rahisi. Lakini within my life, ndani ya moyo wangu pia, sipendi yale majira yaning'ang'anie. At the same time, nina fear of tomorrow.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.